Wakati huu wana space kwa ujumla.
Salama tu, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Mimi nitaanza moja kwa moja bila kupoteza wakati kuwakumbusha vijana wenzangu, vijana tujitahidi kufanya mazoezi. Tarehe 7 sio mbali, tujitahidi sana pia watu wa mazoezi, kwa sababu hawa watu wakitugeuka saa hizi inatakiwa tuwafanyie kweli, tujifunze jinsi ya kuchukua hata kuwaibia na wao bunduki, tuende nao sawa, kwa sababu hii nchi tunataka tuikomboe kesho asubuhi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa lengo la kwamba tunataka tuandamane tarehe 7, tunaomba vijana tufanye mazoezi, vijana wote kwa ujumla, nchi nzima tufanye mazoezi kwa lengo la kwenda kuikomboa taifa letu na kuhakikisha mambo ya nchi ya Tanganyika ya kwetu inakuwa huru. Kingine nataka nishauri hichi kitu, nataka nishauri, najua hawa wajinga wajinga waliojipa madaraka wanasikiliza space, najua kwa sababu huwa inawakera na inawachoma kwenye mioyo yao, kwa sababu huwa tunaongea ukweli. Ukweli ni kwamba mbunge yote mwenye akili timamu ambaye uko bungeni umejiweka au umewekwa na Samia kwa mamlaka aliyejipa yeye, kama alivyojitangaza amiri jeshi kabla hata uchaguzi haujafanyika. Sasa nasema hivi, ukiona unataka amani kwenye nchi hii, yani amani hii inayotolewa hapa ni last warning. Fanya kujiuzuru mwenyewe kwa hiari yako, uangalie ustaarabu, acha kutumia hela za wananchi ambao wanazitafuta kwa tabu. Wewe unajiweka hapo, tena umejiweka, wananchi hawajakuweka, hawajakupigia kura na unakula pesa yao. Mimi nashauri kabisa, kuna watu ni wasanii, kuna watu wanabiashara, kuna watu humo bungeni wana vitu mbalimbali, watavipoteza hivyo vitu ndani ya siku moja, afu hawatakuja kuamini machoni mwao, yani hawataamini wanachokiona. Wawe makini sana. Ila huu ushauri kwa wabunge.
Nasikika, endelea.
Ya cha tatu na cha mwisho, mimi kama kaida yangu huwa nawaambia wanafunzi siku zote, mimi bwana, wanafunzi na washauri mpambane, acheni kukaa legelege. Wanafunzi wa siku hizi anakufa mwanafunzi mwenzenu, hata kama vyuo havifanani, akishakuwa mwanafunzi ni mwanafunzi tu, mnashindwa kupiga kelele kumtetea Tundu Lissu hamtaki, wenyewe kwa wenyewe kuteteana hamtaki, mnategemea watetee Maria, atetee Visuda Finyambao na mzee wa bei. Mimi nawaambia wanafunzi, mkikaa vibaya mtaendelea kushabikia ujinga, rasilimali zitapotea. Zikishapotea rasilimali, ajira zitakosekana, viwanda vitakuwa Maria. Hello.
Sema. Tunakusikia.
Nasikika eh?
Unasikika, endelea. Endelea tu, unasikika vizuri. Sasa ndio usikiki. Weka vizuri simu yako. Okay. Naona mtandao umeyumba. Finyambao, naona mtandao wako umeyumba. Ulikuwa unaongea kuhusu wanachuo kwamba waweze kuteteana wenyewe kwa wenyewe, basi ukirudi unaweza ukaendelea hapo. Labda tu kwa haraka kwa sababu umegusia hao wanafunzi. Hao wanafunzi wako aina mbalimbali. Najua kule kuna Chaso pia kuna hawa UVCCM, basi ni kuwatofautisha tu kwa sababu sio wote wamefanana. Finyambao, jaribu kurudi basi umalize hapa mchango wako. Okay, nakupa muda kidogo, naona kama umetoka kabisa space. Ukiweza kurudi basi uweze kuomba pia hapo mic. Okay, nakupa sekunde kadhaa, kama usiporudi basi tutaendelea na Mula Omar. Okay, naona bado ameshindwa kurudi, basi twende kwa Mula Omar aka Mjahidi. Karibu sana, hali yako vipi, unaendeleaje?
Asante dada Maria, mimi sijambo, hujambo na wewe?
Mimi sijambo, karibu, karibu sana.
Asante na dada Maria, na mimi kwanza nashukuru na ukiniita hapa Mula Omar, kwambie watu mimi ni mjahidi, wasije kafananisha sauti. Ni changamoto za media.
Sunaona, lakini huwa anachomekea hapo kwamba pia ni mjahidi.
Saa hizi
Ehe, watu wajue.
Asante, mimi Nashukuru sana kwa hilo, kwa sababu unajua Watanzania sie tuna shida sana, unaweza kucomment vitu vidogo tu tukaviweka kuwa ni ajenda.
Ndio, ndio, ndio,
Hii sauti mbona ni ya mjahidi, bora leo ni mula, ni yule yule mjahidi.
ndio.
Tunahangaika, tuna maakaunti haya na kurudi kila siku, tuendelee kupambana taifa letu.
Najua kila siku yani wanadukua tu. Pole sana, karibu.
Asante dada Maria, na mimi nashukuru sana na shukrani, na kabla sijatoa mchango wangu dada Maria, mimi huwa nakuombea dua we, lakini leo nimeunganisha dua hii pia we na kaka Mshabaha. Dada Maria, Allah awajalie afya njema, na dada Maria, Allah awalinde na shari za wanadamu na awalinde na shari zinazoonekana na shari zisizoonekana. Dada Maria, Allah ajalie umri mrefu wenye kheri na nyinyi na baraka tele na afya njema. Dada Maria, Allah awafikishe kuja kuona mabadiliko ya taifa letu kwa kile ambacho mnakipigania kwa wivu mkubwa na uzalendo na mapenzi ya taifa letu, mkiwa na afya na wazima na meno yenu kamili. Siku hiyo tufurahie kwa pamoja. Siku hiyo kuna supu ya kuku wa kienyeji. Na Maria, supu ya kuku wa kienyeji nzuri tunahitaji watu wengine, sikukuu hadi sikukuu ndo tunakunywa. Shukrani sana.
Yeah, asante, asante sana Mjahidi. Yani hiyo kwanza, hiyo supu wameshaidoea hata kabla siku yenyewe, itabidi yani tuchinje kuku wengi sana siku hiyo, lakini basi nami nakuombea siku zote ukae salama, Mungu akufiche kwenye mbao wake, maana tuna watu ambao ni kama wanyama pori wale wa kuwinda ndugu zetu na kutulinda sisi, na wanatuwinda usiku mchana, lakini Mungu ndio anatupigania pekee. Basi Mungu aendelee kukusimamia Mjahidi, ili tuweze kukutana kweli siku hiyo tufurahie supu wa kuku wa kienyeji. Asante sana, karibu.
Shukrani sana na Maria na asante. Na mimi kabla sijatoa mchango wangu katika siku hii muhimu na taarifa hii muhimu na hii focus lazima iwafikie jamii na iwafikie watu wote ndani ya taifa letu kwa Tanganyika na visiwani pia Zanzibar ambao ndio kwetu. Na dada Maria, nami kabla sijachangia hapa, lakini kuna baadhi ya vitu huwa vinaniuma nikivisikia hapa, lakini tu vinaniuma moyoni, nikiweza kuvisahihisha nitasahihisha. Nilimsikia mzee wa Bayani hapa alivyowataja leo wabunge wanaotoka Zanzibar kwa kuna pesa ya jimbo wanapewa, Wazanzibar wanafaidika. Mimi nimwambie tu mzee wa Bayani, hawa ni wabunge wa michongo na ni wabunge wa muungano ambao wametengenezwa tu, na ndo ukaona hata akiwa bungeni hakuna mbunge yoyote anayetoka Zanzibar akachangia swala la jimbo lake la Zanzibar, hajepo kusimama, kwa sababu kwanza hawao hawahusiki na maendeleo ya Zanzibar kuchangia ndani ya ile bunge. Kwanza afuatilie vizuri tu, hakuna mbunge alisimama kwenye bunge hili leo la michongo au bunge haramu Mzanzibari akadai maendeleo ya jimbo lake alilotokea, isipokuwa hawa wabunge ni moja ile katiba mbaya na mbovu ambayo leo hatuitaki iliyotengenezwa, tukapatiwa wabunge zaidi ya 51 Zanzibar, wakati ni watu tunaopiga kura Zanzibar ni watu 250,000, na ni mtihani sana. Ndio ukaona kuna mbunge, na mi kwanza namwambia dua Allah amjalie afya njema Lissu na amlinde na makatili na adui hawa. Alishatoa tafsiri nyingi ya kuwa Zanzibar kapatikana mbunge anawapiga kura 1700 jimbo zima. Ni ukatili mkubwa. Wakati leo kuna mbunge Tanganyika jimbo lake lina watu zaidi ya 200,000. Ni hatari. Hii huu uchanganuo ulishakuja sana, lakini mimi nitashangaa tu kama bado kuna mtu anakuja kuyazungumzia haya. Kwa hiyo mimi nataka mwambie mzee wa Bayani tu, hakuna mbunge Zanzibar akasimama bunge,
Hata Zanzibar hayupo.
na ndio hicho na ndio hicho ninachokuja mimi kukisema. Na ndio nakuja huko. Hata unapomuona huyu na ndio dada Maria umenitangulia mbele. Lakini ilikuwa kwanza nataka niseme hichi alichokizungumza.
No one goes to Hank's for his spreadsheets. He doesn't sell them. He does.
Hii nchi ni hatari sana.
Hatari sana, hatari.
Sana tena. Na ndio mimi ninaposema kila siku tupambane zaidi kuingoa CCM madarakani.
Na tupambane zaidi kudili na hawa watu. Na mimi muda mwingine husema hapa, jamani Watanganyika, tunahitaji Watanganyika wazalendo kumdhibiti Samia na familia yake na kikundi chake. Mimi nahitaji hivyo leo. Ndio ukaona leo Samia alipomchagua huyu muovu Smai. Na maji ujue ni hatari, sitaki nihame mjadala, lakini iko Samia ni mtoto wa mzee Ali Hussein Mwinyi, aliondoka duniani, kizee kichafu hichi. Leo ni dada wa Ali Hussein Mwinyi. Hawa wamepitishwa katika midundiko ya miziki kama unavyoona leo CCM. Kuna watu wanawapachika baada ya kuwafanyia machafu, kupendana, wanawapa vyeo. Ndio mkaona leo Samia leo ni rais wa nchi hii, hana uwezo kuongoza nchi, hayatambui chochote, hajui chochote, hana elimu yoyote. Sijui nasikika kwanza?
Unasikika, endelea.
Samia haijui Tanganyika, haijui Tanzania. Ndio mkaona leo yupo pale tu na kaekwa madarakani na Watanganyika wenyewe wamemwambia wewe kaa tu hapo, mambo tuachie sisi. Ndio ukaona Samia leo hana uwezo wa kuongoza hata choo cha kulipia.
Hujamuonea, umesema ukweli.
Unaona? Na kuna baadhi ya watu waelewa wazalendo wa Jenerali Ulimwengu alishasema huko nyuma, labda tumesahau tu. Kwa Samia Tanzania haijui, na ni kweli. Na ndio mimi niulize hapa, Samia toka awe rais wa michongo nini kafanya kwenye hili taifa zaidi ya kusimamia mauaji, utekaji, ufiraji, ulawiti, mambo ya ajabu na ya hatari? Hata pale anapokaa na Wazanzibari wenziwe, labda hao wanasiasa wa Zanzibar ambao mimi leo vijana wa Zanzibar hatuwaungi mkono tena, na akawadanganya pia akawasaliti, ni kwa sababu ni mwanamke, ni kimama kichafu kiovu. Na Dada Maria unakitambua vizuri kwenye bunge la katiba na unatambua uwezo wake, ulikaa naye huyu, aliingizwa katika staili hiyo na ikawa mtihani mkubwa leo kwenye hili taifa.
Ndio
Na mimi ndo nikasema tunahitaji Watanganyika wazalendo kumdhibiti hichi kibibi. Kitambueni vizuri, familia yake yote kaingiza kwenye serikali, leo wako Tanganyika wanapora mabilioni ya pesa, na akampa utawala mkubwa na uongozi mkubwa Abduli mwanawe asiyekuwa na elimu na uwezo wowote. Leo kamilikishwa kikundi cha utekaji kinachomilikiwa na usalama wa taifa. Leo nchi hii imeuzwa na Watanganyika wenyewe kwa maslahi binafsi madogo madogo. Nimemwambia mzee wa Bayani, wabunge wote ambao naona kutoka Zanzibar, hata familia zao sisi tumezitenga. Wakishakuwa wabunge Zanzibar huwa hawaji tena na hawasubutu, kwa sababu kwanza hawana jimbo la wananchi, kwa sababu mtaani uporaji wa uchaguzi. Na huyu leo Shangingi mnamwona nyie, huyu muovu Smai ni muuza madawa ya kulevya. Huyu ni mkateuliwa na Samia kwa sababu anamtambua katika vikundi ambayo anaweza akazungumza mipasho na ujinga. Lakini Watanganyika msikubali hili. Bunge ni la kwenu, mna uwezo mkubwa kumdhibiti huyu na mna uwezo wa kumdhibiti Samia na mkamtoa madarakani. Jeshi kubwa ni la Watanganyika, asilimia kubwa wenyewe mna uwezo, msimuache Haji Omar Kheri akabaki Ikulu kuua watu. Mtu mmoja huyu alitolewa kutoka Zanzibar na Haji Omar Kheri alikuwa ni muuaji kwa kipindi kirefu Zanzibar. Tulimdhibiti kwa kuhangaika naye na wengine tulitaka kumshughulikia.
sana.
Leo yuko Tanganyika, Samia kampa power, Watanganyika mnamtizama. Mi roho inaniuma sana hapa sana. Zanzibar kwetu huku, hasa Pemba, hata wale polisi wadogo wadogo, kipindi cha mauaji ya maandamano 2001 tarehe 27, mimi ni muhanga wa familia yangu. Wale polisi walioongoza mapolisi wa Tanganyika kuua watu, wallahi mapolisi wale wengi tuliwashughulikia na wengi wakahamishwa. Leo imekuwa Tanganyika mnaletewa mtu kama Haji Omar Kheri kuwaua Watanganyika, mnaletewa KMKM kuwaua Watanganyika, mnakaa nao vituoni, mnakaa nao mahoteli, hamjaanza kuwashughulikia kama sisi tulivyokuwa tunawashughulikia Zanzibar.
Hii ni hatari. Hatuhitaji unafiki huu. Tunahitaji Watanganyika wazalendo kweli, na tunahitaji uzalendo huu kweli. CCM kundi hili la magaidi, na tulitangaze zaidi kuwa hawa ni magaidi. Na Samia kwenda Urusi kwenda kuomba risasi huyu. Unajua risasi nyingi walivyotuumiza tarehe 25 Oktoba, risasi nyingi walizitumia. Hawawezi kwenda sehemu nyingine kununua risasi zaidi ya Urusi na China. Ndio Samia alichoendea Urusi, wauziwe risasi na baadhi ya bunduki na baadhi ya silaha na kupokea baadhi ya vifurushi vya kupokea sumu kuja kuwaua wapinzani, kama vile leo Russia unavyoitambua huyu Putin alimuua mpinzani wake. Kuna mtu mmoja tu mpinzani wake huona mtaja sana, Alex Navalny, alimpa sumu akaenda akaponea Ujerumani, na huyu Alex Navalny akarudi tena Urusi kupambana na Putin. Kama Lissu alipotaka kumuua akaenda kutibiwa akarudi tena Tanzania. Huyu Alex Navalny alivyorudi tena, Putin akampa kesi ya ugaidi, akamtia jela, akaenda akampiga sumu jela na akafa. Kwa mifumo hii ndio Samia aliyoifuata Urusi, kununua risasi na vitu vingine na kuiuza Tanganyika na kuuza rasilimali zenu wa Tanganyika ili apewe silaha aendelee kuwaua nyewe wa Tanganyika. Sasa leo nyinyi msipokuwa wazalendo kumdhibiti mama huyu muovu, msitegemee eti 2030 atakuja kutokea mtu mwingine kukaa madarakani. Hapana, tukimwacha huyu ataendelea kuweka mifumo mibaya na genge lake ambalo limekubali kubeba rasilimali za nchi hii, wabaki hapo walipo, kikundi kidogo cha magaidi. Sasa Dada Maria, mimi nitaka niseme jambo ili nimalize mimi mchango wangu. Nadhani leo tumekubaliana rasmi Sabasaba haya maandamano wa Tanzania na Watanganyika. Mimi mara nyingi huwa nasema hizi platform kwanza tuzipende, na ndio sehemu yetu kwa iliyobaki kwa sasa kutoa taarifa muhimu dhidi ya nchi, kuhamasishana kukomboa nchi ni hapa. Hakuna gazeti ndani ya nchi yetu, hakuna redio inayozungumza dhidi ya mapambano na mabadiliko kuja katiba mpya na kuiondoa sisi. Hakuna. Na media zote za mitandaoni za watu ambao wanajulikana hawathubutu kuungana na sisi hapa tukafocus. Sasa tunapopigania mazingira haya na platform hizi, Mtanzania yoyote na Mtanganyika, unapoisikia sauti hii ya Mjahidi na wengine wengi dhidi ya tarehe 7 7 7 kesho kutwa tu maandamano haya, mfikishie mwenzako hii taarifa. Hii siku ni muhimu na ni lazima tutoke kwa ajili ya nchi kuikomboa kwa mara ya pili. Wingi wetu ndo silaha yetu, kama hamujui. Wingi wetu tukisubutu kutoka barabarani, wallahi nakwambieni hakuna bunduki itapigwa. Lakini tunaumizwa kwa sababu tunatoka wachache. Watu wafikishiwe huu ujumbe. Tukiwa wengi hakuna polisi wa kutudhibiti sisi. Uchaguzi wa mwaka jana kuna baadhi ya maaskari mimi nawajua wastaafu walirudishwa kufanya kazi kwa ajili ya uchaguzi na mpaka sasa wanaendelea kufanya kazi. Mimi kuna maaskari kadhaa sitawatajia jina, watanitambua mimi ni nani. Niliwakabili live, nyinyi mmerudishwa kwa ajili ya uchaguzi, mmeua watu na mpaka leo mnaendelea na kazi. Lakini tambueni kizazi kenu tutakifikia na nyinyi tutawafikia. Na huo ndio ukweli, dada Maria. Sasa mimi naomba hii Sabasaba watu tuijadili kwenye vigenge vyote vya bodaboda mitaani, kwenye mapuli, tubandike vipeperushi. Mimi kuanzia kesho kutwa inshallah, sina uwezo, lakini nitarudia ajenda yangu ile, kuandika makaratasi, kubandika vyoo vya misikiti. Nitatembea misikiti mingi Tanganyika, nitabandika makaratasi chooni, kwa sababu ndo ajenda yangu mimi. Mara nyingi msikitini hufikisha ajenda kwa njia hiyo. Vyoo vya msikitini nitabandika bango Sabasaba tunaandamana kwa ajili ya ukombozi. Samia ni gaidi, pamoja nyinyi mnamuunga mkono mashehe wa kijingajinga BAKWATA. Taarifa itakuwa imefika. Atakayeingia kasirika karatasi akiichana sawa, lakini ujumbe atafika hata.